Majina naitwa Rafael Kamana, mwenyekiti wa CCM tawi la Masaki. Niko hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Zoezi hili ni zuri. Naishukuru kwanza halmashauri yetu ya wilaya ya Kinondoni kupitia kwa mkurugenzi wetu kuitoa hii siku hii kwa wana CCM na wananchi wote kwa ujumla kuja kushiriki zoezi la kufanya usafi, kwa sababu usafi ni moja, usafi wetu ndio unahitajika zaidi, kwa sababu mazingira yetu yawe masafi. Lakini ukilinganisha na hali yenyewe, kama mnavyojua, tunaelekea kwenye msimu wa mvua na wataalamu wetu wanatuelekeza kwamba kipindi hiki sio kizuri sana, tunaelekea kwenye mvua ya El Nino. Kwa hiyo lazima tutunze mazingira yetu, hasa hii mitaro. Mimi ni wasi wananchi wenzangu kwamba kupitia zoezi kama hili tuendelee nalo, lisiwe ndio mwisho wa leo, kwa sababu ukiangalia sisi wenyewe tutizame ukweli wenyewe kwamba mazingira yetu ni hayako vizuri. Pita kwenye mitaro yote utaona machupa manini, kila kitu watu wanatupia pale. Lakini hata ndugu zetu wa saluni wale, unajua wakifanya kazi zao maji wanamwaga nje. Ukizunguka saluni zote mjini Dar es Salaam hapa hautaona mahali ambako yani ameweka mfumo wa kuweza kutupa maji taka. Ni wote, mtu ana kibeseni akimaliza shughuli yake anakwenda kumwaga nje. Kuna nywele mle nini, vitu vingi ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo lazima na wenyewe sijui tufanyaje ili waweze kupata taarifa sahihi kwamba wanatakiwa kutunza mazingira kwa namna ambayo ofisi zao zinahitaji, kwa sababu nafasi ni ndogo, lakini unaweza kuimaintain ukafanya utaratibu wa kutiririsha yale maji.
Jina naitwa Swalehe Mohamed Akida kwa namba za kazi 2650 PJ, mtaa wa Mikoroshoni. Hasa si kazi zetu za kijamii, ndio maana tunaitwa polisi jamii, ni kusimamia majukumu ya mtaa, kujisimamia majukumu ya serikali ya mtaa na kusimamia majukumu ya mitaani kama kijamii. Ukiangalia asilimia kubwa maugomvi ugomvi, mafitina, vurugu, vibaka vibaka, uporaji wa simu, uporaji wa mazingira ambaye sisi ya kuharibu, mfano kama mikojo kwenye machupa. Kama hapa maeneo hapa asilimia hapa kubwa chupa zimejaa kwenye mikojo, ni uchafuzi wa mazingira. Na wale wote wasiotekeleza majukumu hayo, asilimia kubwa wanatakiwa wakawajibike serikali ya mtaa kwa kulipa faini au wapelekwe jiji. Sasa maoni yangu, nawaomba wananchi wote wa mazingira yote wanaokaa hasa pembeni ya mitaro, maana asilimia kubwa sisi tunazunguka usiku, mvua ikinyesha watu wanatupa maganda ya viazi kwenye mitaro, watu wanafanya uchafuzi wa ajabu. Hiyo nayo tushafanya utafiti, tushaiona. Kwa hiyo tunawasisitiza ole wake atakayekutwa na hiyo issue.
Kila mwananchi ana wajibu wa kufanya usafi kwa lengo kuu tu kwamba tutunze mazingira yetu, maana tukiyatunza mazingira nayo yatatutunza. Kama tunavyojua tunaelekea kwenye mvua kubwa ambazo zinatarajiwa kunyesha, El Nino, ambazo zimetangazwa kwamba zinaweza zikaleta madhara. Kwa hiyo ni vizuri kuyaweka mazingira yetu katika hali ya usafi, na ndio maana tunajipanga sasa hivi kusafisha mifereji yetu na mito ili mvua kubwa itakaponyesha maji yaweze kupita vizuri kwa urahisi na yasisababishe madhara ya aina yoyote ile. Lakini pia ni wajibu wa kila mtu kutunza mazingira yake yanayomzunguka ili kuepukana na magonjwa ya kuambukiza kama vile kipindupindu na mengineyo, kwa sababu ukitunza mazingira yako utazoa takataka ukaweka katika chombo maalum ambacho tunaita ni dustbin, halafu ukampa mkandarasi kama ilivyo kawaida akapeleka dampo, utakuwa umetunza mazingira yako na yatakuweka katika hali ya usafi. Kwa hiyo utaepukana na magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia tutakiwe kumwaga mwaga maji ovyo, kwa sababu yote hiyo itatusababisha kupata magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kuyatunza mazingira yetu ili pia kupendezesha mji. Kwa hiyo mji ni vizuri ukapendeza, tukipanda maua, tusitupe taka ovyo. Kama tunavyojua jiji letu la Dar es Salaam lilikuwa la sita kwa usafi kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo ni vizuri tuka maintain hiyo hali, tukaendelea kufanya vizuri zaidi, hatimaye inawezekana tukawa wa kwanza ili tusipoteze hiyo nafasi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuendelee kutunza hali ya mazingira yetu bila kukoma. Kila mwananchi awe na wajibu wa kufanya usafi, na sio tu kwamba tusubiri mwisho wa mwezi. Ni vizuri kila mtu akafanya usafi kila siku kwenye mazingira yanayomzunguka. Lakini pia tunahimiza wananchi wasitupe taka ovyo njiani. Mtu anapokula pipi, anakula ndizi, asitupe taka ovyo barabarani. Barabarani kuna vyombo maalum vimewekwa kama nani tunaita standard dustbin au litter bin. Kwa hiyo mtu kila chakula chako kama ni karanga, ndizi, nini, tafuta mahali kilipo ipo chombo ukatupe mahali pale.